And as soon as that news spread, there were several reactions from the social media to the ground in Kisumu. Let's just listen in to what the residents there have to say.
Nilikuwa nafurahia sana kwa President Rais Obama wa Amerika akuje Kenya tumuone, kutangapate urais Amerika, tujai muona. Mbona tumsikizi, tunasikia hawezi kuja, ni kwa nini? Tulikuwa tunafurahia tumuone na macho yetu, tunatamani tumuone kabisa.
Tumesikitishwa sana na hii mambo ya ati President Obama kuji tena side za Nyanza. Sisi kama watu wa Nyanza tulikuwa tunamtarajia sana. We are very disappointed. Tulikuwa tunajua akienda Kogelo lazima apitie Kisumu City, na najua vile angepitia Kisumu City tungekuwa na business, watu wangekuwa wamelala Kisumu wageni, at least tungekuwa na business.
Ningeomba kama angekuwa amebadilisha nia, angekuja Kisumu ili atutembelee, ajue shida yenye tuko naye Kisumu, kwa sababu kama ako nje huko hawezi jua shida yenye sisi tupo nayo. Tungekuwa tungeongea, hata yeye akirudi Amerika anajua wa Kisumu wanataka hivi na hivi. Sasa ndiposa mimi ningeomba tu wakati wowote, hata kama sio hiyo mjadala yenye atakujia, apange siku ingine akuje.
Tumehuzunika sana kwa sababu tulikuwa tunatarajia Obama, president wa US, afike Kisumu, angalau afike Sasa sisi kama watu wa Kisumu tumehuzunika, hata hatuna furaha.
And away